Alright, cool. Eh bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni Lil Ommy, the MVP, half man, half amazing, the king of interviews, you already know, huh? Eh bana, welcome again kwenye the Lil Ommy Podcast. Make sure umesha subscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata exclusive videos kali. Pia show some love, gonga like, angusha comment, share my videos kibao kwa group zako za WhatsApp kinyamwezi kabisa. Guess who leo ni naye kwenye the Lil Ommy Podcast, model, fashion entrepreneur, I got Ceccy. Inakuaje, uko poa?
Poa, mambo.
Freshi?
Fresh.
Umewaka sana ise.
Thank you.
Yaani umevunja kabati, usikie kuvunja kabati ndo hiyo.
Asante.
Hii ni kwa sababu ya interview tu yani.
Yeah, of course.
Oh yeah? It's been a while, ilibidi tupige hii hapa session, then ndo ukawa umesafiri, tukawa tumepishana na nini, and now ulivyokuwa unarudi ukanicheki ukaniambia uko round, so tupige mastori.
Yeah.
But first of all, ningependa watu wamfahamu Ceccy ni nani, cause watu wengi wameanza kukuona baada ya kuwa unafanya mambo ya fashion, ulivyokuwa umeingia kwenye spotlight na kila kitu, lakini I think there's so much ambayo watu hawafahamu kuhusiana na wewe, your background.
Okay, Ceccy ni Miss Teen Heritage International. Niliwakilisha Tanzania, Sri Lanka, nikashinda namba 2. Pia Ceccy ni international model. Pia Ceccy ni msichana ambaye anawakilisha Tanzania kimataifa kwenye industry ya modeling.
Yeah.
And then ana elimu ya law education ikimaanisha secondary.
Okay.
And then I think that's enough.
Onyama sana.
Yes.
By the way, umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye upande wa fashion, tena internationally, umefika kwenye stages kubwa kabisa.
Yeah.
Uligundua vipi upande huu wa fashion mpaka umeweza kupata mafanikio kama hayo?
Kifupi nilivyomaliza shule, actually nilikuwa napenda kufanya mambo ya fashion, lakini nilikuwa natamani kwamba nikimaliza chuo and then ndo niingie kwenye mambo ya fashion.
Yeah.
Lakini nilipomaliza secondary school, kuna watu walikuwa wanatafuta like, yo, njoo present your country, una muonekano wa this, this and that. I was like, okay, let me try.
Ni wao wenyewe ndio walikucheki.
Yeah, let me try. Kwa nilivyojaribu kufanya mambo ya umisi nikashinda, and then nikaona wow, interesting. So let me just focus, kwa sababu umisi ni kitu ambacho kina just for one year. Ukishamaliza mashindano wakichagua mshindi mwingine, wewe umeishia hapo. So to me I was like, nataka kitu ambacho kitaendelea, niendelee kufanya mambo ya fashion, this, this and that. That's why nikadecide kufanya modeling. And then nilianzia South Africa. South Africa nikaona, South Africa kidogo hakuna kitu tofauti, yani ni kila model it's like me. Si bring kitu tofauti ambacho kitafanya mimi nifanye kazi na big brands. Kwa I was like, niende nchi gani ambayo naweza nika achieve my dreams easily. So I was like, Dubai, kipindi hiko ilikuwa it's not easy kuingia Dubai. So I was like, nikienda Dubai it's going to be hakuna wasichana weusi wengi, and then pale it's easy mimi kufika somewhere nataka, kwa sababu ni msichana ambaye nitakuwa kivyangu vyangu kivyangu peke yangu. So that's why nika move to Dubai.
Oh yeah.
Yeah.
Na imekuchukua muda gani kuweza kufanya like kazi hiyo ya modeling and stuff like that?
An experience ya miaka 4 sasa hivi. Yeah, 4 kama sio 5.
4, 5.
Yeah.
Lakini pia niliona ulikuwa pande za Marekani hapa katikati, ukiachana na Dubai. Marekani pia kule ulienda kwa sababu ya kazi hizi za modeling au ilikuwaje?
Let me tell you something. Actually bado sijafika Marekani. I'm on process kwa sababu najua nilikuwa naishi Dubai. Kwa hiyo Dubai ni sehemu ambayo utafanya modeling lakini naishia pale pale. Yani mimi dreams ambazo nilizokuwa nazo sio za hapa nilipofika. Kwa sababu hapa nilipofika kwa Dubai nimeshamaliza. Kwa mimi that's not my dream. My dream is just to go far and to be a best model in the world. So that's why nikaona like na kwa Dubai it's enough, let me just now move to US. Kwa hiyo I'm gonna move to US in 4-5 days inshallah. Mwenyezi Mungu akijalia kuanza maisha yangu upya ni US as international model.
Hii deal ilikuja vipi ya kumove to the US, kwenda Marekani?
Kuna agency nilipata iko Europe, so itakuwa ni move to Europe, lakini nikakosa visa ya Europe. Kuna vitu vilikuwa viko nje ya uwezo wangu nikakosa.
Oh.
So tukajaribu kwa sababu wana branch nyingine ambayo iko US. Kwa wakanitumia mwaliko kwa kupitia US. That's why nikapata to US.
Oh, na mazingira kule kufanya kazi yako vipi kwa kuanzia Dubai?
Yeah. Kwa Dubai ugumu upo, especially unajua kitu chote ambacho ukiwa unaanza kinakuwa kigumu. Unaona hata ukiangalia page yangu utakuta sio kazi nyingi sana za modeling nimepost, kwa sababu unafanya kazi lakini ukitoka pale imeishia pale. Unaweza ukashangaa. Kwa mfano nakumbuka mwaka jana nilifanya tangazo la shirika la ndege la Dubai, lakini huwezi amini kwenye mabillboard Dubai everywhere imewekwa, lakini mimi sipo.
Yani tulikuwa wa black wawili from Zimbabwe na Tanzania. Kwa hiyo wa Zimbabwe na mimi hatuonekani, lakini wasichana wa Kiarabu, wa Kizungu, watu wako kwenye mabillboard, kwenye matangazo, kwenye ndege. Kwa hiyo I was like, sio kazi yote, ni kazi nyingi ambazo unafanya picha zako unakuta upati. Ukiwa unajua mkiwa mnafanya kazi unakwambia no, no, usirekodi, usishoot mpaka matangazo yatakapotoka. And then yakitoka haujioni. And then of course.
Lakini unakuwa umelipwa. Okay.
Yeah, and then though sometimes unajua a dream is not about to get payment.
Yeah, unakuwa unahitaji ile kazi yako ionekane ili ikupe kazi nyingine nyingi zaidi.
To exactly. I'm presenting my country, so I need people to see Tanzania around there.
Yeah.
So yeah, that's why nikaona Dubai for now it's enough. And then Dubai ni nchi ambayo imekuwa kidogo nikipigwa nayo sana maneno ambayo sio mazuri, nikaona nao inaniharibu kisaikolojia.
Ya Dubai wanapigwa sana maneno, unaenda kudanga.
Yes. Nikaona you know what, let me just move forward.
Hivi hiyo kitu imekuaffect kiasi gani ya kwamba cause kazi hazionekani, unaenda kufanya umodo lakini hauonekani kama hivyo kwenye matangazo, kwenye mabango, kwenye billboard and stuff. Na ndio maana wengi wanakuwa na ile hisia kwamba like you are living expensive life ukiwa kule, mapicha nini unapost kinyamwezi, muonekano mzuri na kila kitu.
Yeah.
Kwa huyu anaishi vipi huko? Ndio maana inakuja ile dhana kwamba unaenda kwa kudanga. Au imekuaffect kiasi gani?
Hiyo ni challenge. Yeah, hiyo ni challenge kubwa ambayo nimekutana nayo sana kwenye hii miaka ambayo nimeingia kwenye, yani nimefahamika kwenye jamii. And then ni kitu ambacho kimeniharibu kisaikolojia, ilibidi mpaka nikutane na daktari anifanyie counseling.
Oh really?
Kwa sababu nilikuwa nikipanda ndege ya Dubai.
Wapi hapo? Huko huko Dubai au?
Nikipanda ndege kuelekea Dubai, naona people they will judge. People they will talk. Na sometimes ukiwa location wanakuambia no, don't shoot, kwa sababu ni kitu, kwa mfano kama nakumbuka mara mwisho kazi yangu ya mwisho kufanya Dubai ilikuwa ni tangazo la SIM card za Saudi Arabia. Wakawa wanakataza hamna kushoot. Kwa ilibidi niwe na shoot kwa kuibia, lakini ni post. Nisubirie picha zikitoka na tangazo, lakini zimekuja kutoka sijioni.
Okay.
Nikiingia kwenye page ya hiyo kampuni ya hilo, kwa mfano kama kwa kule kunaitwa simu card inaitwaje, something like salad something.
Etisalat.
A salad from Dubai, ila kuna nyingine ya Saudi Arabia. So nikiingia kwenye page ya Instagram sijioni. So I was like, no, this is really bad to me, kwa sababu hata kwenye nashindwa ku bring on the table what am I doing in Dubai. Kwa hiyo hiyo ni challenge kubwa ambayo ilikuwa inanifanya mpaka nione like no, I need to move. So I think hiyo ndo challenge moja kubwa ambayo mimi inani challenge.
Maneno huwa yanakusumbua sana, yanakuaffect sana especially kwenye mitandao ya kijamii.
Let me tell you something. Hakuna binadamu ambaye anapenda kusema vibaya vibaya. Sometimes mtu unajikaza tu like I don't care, lakini sometimes ukikaa inaniumiza, inaniuma because this is not my way, but people they are forcing me to look in that way. So somehow inaniumiza.
Kumove kwenda Marekani ni agency hiyo hiyo, ni watu hao hao ambao ndio walikupa deal ya kwenda Dubai au ni agency tofauti, ni watu tofauti?
Hapana, ni watu ambao mimi mwenyewe niliwatafuta, nilituma maombi, wakaja Tanzania nikakutana nao, wengine nikakutana nao Dubai. Haihusiani kabisa na agencies ambazo ziko Dubai.
Okay.
Yeah.
Sasa ile Swae Lee mlikutana naye wapi ile?
Tukutana Dubai.
Mlikutana Dubai, mkawa mna vibe.
Yes.
Kukutana na Swae Lee pia ilileta maneno mengi sana kwamba siku hizi boyfriend wako mpya ni msanii wa Marekani Swae Lee. Of course pia ulivyokuja kumpost kwenye Instagram pia na yenyewe ndio ikazua maneno zaidi. Ukaribu wako na Swae Lee pale mlionekana mko club, mna vibe na kila kitu, ilikuwaje?
Wow. Kuna kazi tulifanya ya tangazo ya nyimbo yake, and then tulikuwa tuna shoot kwenye yacht, and then usiku wake alikuwa na perform one of the big club in Dubai. So akani invite, nikaenda, and then tukaanza kucommunicate.
Ye mwenyewe personally.
Yeah. So from there tukaanza kucommunicate. Ana show kesho Dubai. I was supposed to be in Dubai, lakini kuna timu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. That's why, but we're just friends, we don't date.
So mnawasiliana like mna chat kabisa kama kawaida?
Of course.
Ile kazi ilikuwa ni ya tangazo, ilikuwa ni
Ilikuwa ni ya vitu vyake kwenye moja ya kazi zake ambazo anazifanya.
na pamoja na music video ambayo
Yeah. Sio music, it's not a music video. Ni kama tangazo la promotion ya vitu vyake ambavyo anafanya hivyo, music, matangazo ya brand ambazo anakuwa anafanya nazo kazi, yeah.
Oh. Ambaye so yeye alikupata vipi? Alikupata through agency au mli link up vipi?
Ah, ilinipata through my friend. Yeah.
Kwa friend wako ndo akakuconnect akasema kuna model huyu hapa anafaa.
Yes. Kwa nini naangalia hivyo?
Just like that. No, no, no. Cause unajua ile story ilivyokuja actually ili blow Instagram. Na kibaya zaidi ulivyokuja kupost Ndo watu wakaona hey, na kumposti kamposti, so there's something going on between them.
No, hakuna. We're just friends, we talk. Na wategemei kuona posti nyingi zaidi ya ile, that's it. Nina vitu vingi ambavyo sijaviposti kwa sababu ya moja ya maneno ambayo unayaongea, lakini ikifika right time I will post.
Na ukienda Marekani lazima mtalink up nini kama kawaida.
Yeah, kwa sababu kazi zetu zinahusiana, so of course kuna link up.
Oh yeah. Modeling imebadilisha maisha yako kiasi gani? 'Cause kuna namna pia watu wamekuwa wakiona you are living good, unaishi maisha yako nini fresh kabisa. Ni modeling hii hii au kuna deals zingine umekuwa ukizifanya?
Modeling ndio sababisha mimi niwepo hapa sasa hivi. And modeling ni kitu ambacho kimebadilisha maisha yangu kwa 90%.
Oh yeah.
And then modeling ndio kitu ambacho I can say modeling is my life.
Okay.
Yes, everything that you see in me, it's modeling.
Inakuumiza kiasi gani kuona unafanya kazi alafu zile kazi hazitoki?
Inaniumiza kiasi kikubwa. That's why nimedecide ku move out in Dubai, kwa sababu mi pia natamani kuona kitu ambacho nimekifanya. Let me ask you a question. Like, we are here. I don't think kama utapenda kama tunafanya kitu kama hiki and then later on you don't see, yani you don't have the memory like nilifanya interview na Ceccy. So I feel bad somehow. That's why ndio maana nimekwambia the big point, that's why I'm moving out, because nimekuwa nikifanya kazi nyingi, mimi mwenyewe kazi sizipokei. Naishia kuwa nazo zile back behind the scene wanasemaga. So yeah.
Ni
Na kuna kipindi nilikuwa na posti sana. Kuna maisha nilikuwa naishi nilikuwa na posti sana vitu vyangu, na hata kama ni low quality na post, lakini mimi ni mtu ambaye najali sana my page kwa sababu page yangu ni kitu ambacho kinani present mimi in the world.
Yeah.
Kwa hiyo kama nikiona kitu ambacho hakina good quality, yani acha tu watu waongee, siwezi kukipandisha kwenye page yangu. So yeah.
Okay. Na ukijiangalia sasa hivi labda the way ambavyo modeling inaenda internationally huko ndipo ambapo kuna good market ukilinganisha na baadhi ya labda ya nchi zingine na nini, the way ambavyo wanavyowachukulia models.
Yeah. Of course. Yani US I can say ni nchi ambayo unaweza ukafanya kitu kidogo lakini kikakuletea manufaa au kikakuletea kazi nyingi zaidi. Once una muonekano, ukifanya kazi moja umefanya kazi na Gucci, inaweza kufanya ukafanya kazi na brands nyingine kubwa zaidi. So that is US.
Oh yeah.
They don't, hawana undugu au hawana urafiki kwenye kazi. As long as wewe una fit, they will take you.
Oh yeah.
Na sito tu base kwenye mambo ya modeling, na hisi pia nitaingia kwenye mambo ya acting kutokana na watu ambao nawasiliana nao ambao wako kwenye industry kule, they can connect me kufanya mambo ya acting. So mnaweza nkaja kunishangaa siku moja mmeona kwenye Netflix.
Unaingia kwenye uigizaji.
Yeah.
Unapenda pia uigizaji?
Sijawahi kuigiza, sijawahi kufanya movie, lakini I can do it.
Nani amekuvutia sana kwenye upande huo?
Hamna alinivutia, ni basi tunapenda kamera. I like camera a lot.
Oh yeah.
Yeah.
Na unajihisi wewe utafanya vizuri zaidi kwenye vyote viwili au huku kwenye umodo ndo utafanya vizuri zaidi?
Mimi ninavyojiona, I can do more good kwenye modeling, lakini pia I can do acting, kwa sababu pia modeling ni kama tuna act, kutembea kwenye stage mbele za watu au kufanya tangazo ambao unatangaza mafuta, umeamka asubuhi umepaka, hiyo pia ni acting.
Yeah.
So yeah.
Na upande wa music videos labda ni kitu ambacho bado utafanya, mfano ikitokea deals na nini?
Yeah, nimeshafanya fanya Dubai hapa, and then of course ikitokea deal, why not? As long as you bring money on the table, I'm outside.
Yeah. Oh yeah. It's all about money at the end of the day.
It's not about money, it's about my career, kwa sababu kufanya video music pia it's modeling. So yeah.
Ni part of it.
Yeah.
Unavo move, una move with your team au unakuwa ni wewe mwenyewe tu?
It depends. Mfano, kwa hapa Tanzania sijataka kuwa na management. Kwa hiyo I'm just me by myself and my friend Kevin. And then nikiwa outside nakuwa under control, which is agency. Na Dubai ni nchi ambayo unaweza kuwa na agency zaidi ya moja.
Okay, hawana restriction.
Mimi na agency 4 Dubai.
Oh.
Kwa hiyo sijui sana kuhusiana na US, but what ambacho nimevisikia kwamba ukiwa na agency moja US, it's US. London, it's London. Europe, it's Europe. As long maybe iwe hiyo agency iwe na branch, kwamba wana branch London, wana branch East Europe, wana branch wapi.
Ni wao wao kwa wao.
Yes, like so hiyo ndio itakuwa timu yangu mimi kama nikiwa outside.
Okay.
Lakini nikiwa Tanzania, kwa sababu sina agency, I'm just by myself.
Oh yeah. Na The Little